Kwa kona. Kwa kona baya sana. Sasa mkisaidia huyu mdosi wangu na mimi nikaponea hapo katikati. Nataka niseme asanti. Na sisi tumeamua kazi yetu ni kumsaidia huyu rais. Apange Kenya, sisi tunamlinda. Yeye tunamwambia angalie mbele, asiangalie nyuma. Sisi tuko hapo nyuma. Mtu mmoja ajaribu kuleta nyokonyoko. Alafu sisi tuko na yeye. Tumekubaliana. Na vijana mjitayarishe kwa hii kazi ya kujenga manyumba. Nimeuliza vijana hapa, wamesema ni 1,000. Watu ya mkono ni 500. Na nyinyi wa mama hao wazee wenu wakilipwa Saturday saa 10 mnakuwa hapo karibu, mnagawiwa yenu, ndio mnajipanga. Mtakuwa tayari wa mama? Msikubali waende na kila kitu. Unajua rais ile mzee umesema anunuliwe ng'ombe. Nimemuuliza, bwana wewe unaonekana umekamata kitu. Akasema hapana, naibu wa rais ni hilo lisema moja bili ya kutafuta usingizi. Lakini hata kama mnatafuta usingizi, tusikunywe ile pombe mbaya, si ndio? Ile pombe mbaya tumesema tupigane nayo, and President, the county commissioner here and the team, they have done a very good job kwa mambo ya kupigana na illicit brews. Na tunashukuru sana na tunawaambia wakanyangie hapo. Kwa hivyo hiyo pombe mbaya tuachane nayo, mambo ya madawa ya kulevya tuachane naye, tufanye hii kazi na hii kazi itakuja kutusaidia. Na sisi tushikilie rais pale na yeye apange kazi, na hii uchumi umeanza kurudi laini, msikuwe na wasiwasi. Nyinyi mkae pale, rais anajua where we are going, atembee ng'ambo, atafute usaidizi, tujenge mabarabara, tuangalie mambo ya maji, hawa vijana wapate kazi. Rais pia anatafuta kazi huko ng'ambo. Hivi karibuni nurses wataenda karibu 500. Na pia hao vijana rais ataendelea kupanga panga. Mngetaka kuenda kufanya kazi ng'ambo, mngetaka kuishi hapa? Wangapi wanataka kwenda ng'ambo kufanya kazi? Muko na passport? Muko nayo? Ama mpewe mkaage naye? Kazi ikipatikana ni kusonga, si ndio? Chama ni ile yetu ama mlihama? Chama ni ile yetu? Gani? Harambee! Harambee! Oh, wale ni wale mama wa yelo yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya, mbali na kujenga hizi manyumba, huyu kijana wenu huyu kijana ameniambia ya kwamba kuna shule inaitwa Township hapa na kuna shule inaitwa Muslim hapo na kuna ingine inaitwa Nandi Primary pale. Ameniambia watu wakiongezeka hapa, pengine haya mashule yatakuwa na matatizo. Kwa hivyo wewe Bwana Hinga, ambia huyu contractor wakati anajenga hapa, nataka aende aongeze shule madarasa 10 hapa katika township, na aongeze madarasa ingine 10 pale Muslim, na pia mwende mupange madarasa ingine kule Nandi Primary. Si namna hiyo? Tunaelewana? Ndio hawa, na kama hakuna nini Matargui ni gani? Oh. Kokikalya sokure Matargui kainet nima. Mokere akot nguno ale kiutie. Ochengchi kainet age nelapkei kidogo. Lakini hii mashule itakuwa empty ama mtaweka watu ndani? Mbona mnakaa kama mnawezana na hiyo kazi? Hata mama amesema kuna moja hapo tayari anangojea. Haya, sawa sawa, mjipange na hiyo mashule. Sawa sawa. So wakati nitakuja kuanzisha hiyo, mimi nakuja hapa magao kaskele nyingi tau wala elimu somo kinyo. Tukikuja kuanzisha hiyo, nitashughulika na mambo yenu ya shule hiyo Matargui. Sawa sawa. Bas, hapa tuko na gavana wetu. Wacha gavana wetu atusalimie.
Your Excellency, kwa ile mipango tumepanga na wewe ya hapa Nandi, kama vile tumesema hapa, maneno ya housing iko sawa, maneno ya markets, Your Excellency, tumepanga na tumeapprove, itawekwa kwa tender. Lakini Your Excellency, tunataka kukushukuru kwa maneno ya stadium yetu hapa. Tayari tulipozungumza na wewe na tukaomba ya kwamba tunataka stadium kubwa ambayo inaishikana na status ya Kapsabet na Nandi kwa sababu sisi ni source of champions. Tayari imewekwa kwa tender, evaluation inaendelea, na najua hiyo stadium ikijengwa, hawa vijana pia wataendelea kupata kazi ambayo itaendelea pale. Your Excellency, Hii hospitali wewe ulikuja ukatuwekea jiwe la msingi kujenga hospitali. Tumefikisha 90%. By the time inafikia mwezi wa 4 tutakuwa tumekamilisha. Ile kidogo itanishinda ni kuweka equipment ambayo ya kisawasawa ambayo itatusaidia. Nimekuomba Your Excellency usaidiane na sisi kuhakikisha kwamba hii hospitali imewekwa equipment ya kutosha. Pia Your Excellency, pale kule Kabiyet karibu factory yetu, na utatembea kwenda kule siku ya leo utaangalia. Nimebakisha kidogo na mimi nitakuongelesha hapo unimalizie. Huyu muungwana ambaye amesema ni bagule yako, mimi nitatafutia yeye ng'ombe mzuri aweze kuchunga maziwa, akipata achukue Kabiyet ili tuweze kwenda mbele pamoja. Si ndio hiyo jameni? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, nimeshakubaliana na huyu muungwana wenu. Hii hospitali tumekubaliana. Mimi napangana na yeye, tunakuja kuweka equipment ndio muweze kutumia. Sawa sawa. Na hata ile ingine iko huko chini tumekubaliana na yeye hiyo maneno. Wapi Lelmengit? Haya, mjumbe wetu bwana Lelmengit aseme jambo.